Palipo na mwanamke, mwanaume yupo bila kualikwa. Kwa hiyo hiyo siku tukienda kupiga kura, tutabeba kila mwanadamu mwenye sifa ya kupiga nini? Kura. Yaani wewe mwanaume ukiambiwa na mwanamke twende hii njia, mimi wewe niwape story moja. Baba yangu mzee Makonda huyu alimpendaga dada mmoja mwimba kwaya. Sasa wakati wako Tabora, yeye baba mwanajeshi, wako Tabora, akamwona yule binti akampenda. Kwa hiyo yule binti akawa anamtafuta. Kila akimtafuta yule binti anamwambia, ah, twende huku, twende huku, twende huku. Yule binti ikafika hatua kila siku akiwa anaenda sehemu ya kujifunza kuimba kwaya, si binti ni mwimba kwaya? Kwa hiyo baba akimvizia yule msichana, sasa hivi atakuwa kama ni mama, si ndio? Akimvizia yule anamwambia, ah, mimi leo naenda mazoezi, kama unataka kuongea na mimi twende wapi? Mazoezi ya kwaya. Basi baba anaingia mle kanisani, anaganda kwenye benchi. Binti wa watu anafanya mazoezi mpaka anafanya nini?
Anamaliza.
Akimaliza anamwambia, sasa si uniambia nikusubiri? Anasema eh, lakini muda umeenda, natakiwa niwahi wapi?
Nyumbani.
Ngoja tuangalie kesho kutwa nitaruhusiwa kuja kwenye mazoezi ya nini?
Ya kwaya.
Imeenda vivyo mpaka mwishowe yule mwanamke akamwambia mzee, akamwambia, lakini kwa nini wewe usimwamini huyu Mungu niliye naye, alafu akakupa mke wa kukufaa? Mimi naona kama mimi sikufai. Matokeo yake baba anasema anamheshimu yule mwanamke kwa sababu alimsaidia akamjua nani?
Mungu.
Kwa na nyinyi wanawake wa Arusha, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Hakuna mwanaume anaweza akawa mgumu wa kutokwenda kupiga kura kama mwanamke akiamua kumpeleka kwenye kupiga nini?
Kura.
Sasa wangapi wananiahidi ya kwamba watabeba watoto wao wa kiume, watabeba watoto wao wa kike na watawabeba waume zao? Samia oye!